Sana.
Naona uko busy.
Niko busy sana. Yaani tangu niwe na msanii spoi.
Uko busy sana. Sio kama zamani ndugu yangu.
Wanahabari ni wengi na huwezi kuwakatalia kwa sababu wanahabari ndio kila kitu kwenye nchi.
Okay. Hebu tuambie maendeleo ya msanii kwa haraka haraka, kwa sababu najua watu wengi wanatoa comment, wasanii wanasifia sana.
Msanii ana maendeleo mazuri. Msanii ana maendeleo mazuri, msanii anapendwa na wengi kwa sababu maisha yake ni ya ukweli.
Okay.
Na bahati nzuri wakija wanahabari anajua kujieleza vizuri kabisa.
Okay.
Hajielezi utumbo, anajieleza uhalisia wa maisha yake.
Okay.
Na ndio maana msanii anakubalika kila sehemu. Nadhani hata nyinyi wanahabari mnaona challenge zake kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Mpaka watu fudenke wazito wanafanya challenge. Ina maana wamekukubali. Si umenielewa?
Yeah.
Iko hivyo.
Ndio. So sasa hivi tunaona wengi wanasifia, tumeona kuna DM kadhaa za mastaa kadhaa wamekutafuta wakikusifia na kukupongeza sana. Tujajua kwamba sasa hivi msanii sasa kimataifa mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri sana, show zao tunazikaribia na tunazipokea. Kwa hiyo mambo haya hayataki haraka. Interview ingiliwa jamani. Kusikia msanii anaongeleka, angalia huyu mtu.
Hivi unafikiri kwa nini hivi ana
Umeamini sasa kama msanii bado kuna watu wanamwekea matuta. Tena Kenya kabisa kanisogelea hivi. Yaani huyu ukimwona anataka kuchafuka muhadisie msanii.
Jamani, huyu mtu kumbe yuko eti yuko serious msanii. Doto.
Ndio kazi yangu. Wewe mbona uko serious na kukopesha magari? Huyu ana akili huyu. Leo inamuuma akiona hapa mfuko wa juu zimekaa basi anajua za msanii. Hizi za miundombinu.
Unafikiri kwa nini anampiga vita msanii?
Anampiga vita kwa sababu alikuwa anamvizia anamrekodi kila makoko akisinzia kwenye magari yake haya anampiga picha.
Haya bwana, endelea.
Okay.
Ulikuwa unamnyanyasa sana.
Sasa hivi anasemaje?
Msaidiane.
Nikaamua nimchukue nisimshindishe hapa, niseme naye.
Wa Tanzania msanii kanyanyasika sana. Mpaka sasa hivi umeona saluni alopelekwa Dodoma.
Okay.
Wewe ametoka pale mtoto amekuwa kama Tifa Dai. Yule mtoto anasimu anaitwa yule wa kike yule. Yule mtoto wa kike anaitwa.
Ni Tifa.
Basi kwa nini unafanya hivyo?
Lakini Isa
Ngoja nikwambie, msanii ni mtu mkubwa,
Sauli nzuri.
Okay.
hatakiwi kuzurura Dodoma. Yuko hotelini apartment, msusi kamfuata. Hatakiwi kwenda kwa msusi yule. Akienda kwa msusi na maana anatangaza biashara ya mtu.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo msusi kamfuata. Sasa huyu anataka kuvijua vingi. Huyu sasa hivi kaniomba eti niwe mdhamini kama Si utatuacha njiani wewe. Msanii azalilike.
Sasa Doto Magari,
Kusimamia pambano la mdhamini baada ya kuona mambo yashachangamka.
Doto, mimi kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka tukiweke sawa, kwa sababu wengi wanasifia kwamba una kipaji cha kukuza watu na kuwafanyia tu promotion kwa wakubwa. Wasanii wale wanasemekana walikuwa wanakufuata wawili, lakini unaona kama Dogo Rema ameenda viral sana. Vipi kwa huyu mwingine?
Wasanii wote nitapromote na yupo hapa, lakini sasa taratibu, hutakiwi wote waingize pamoja kwenye fomu.
Okay.
Ukimaliza wewe unamchukua huyu, kwa sababu dunia haitaki uongo. Wawili huwezi kuwaweza, kwa sababu kila mtu anataka aonekane katika wale wasanii wawili.
Okay.
Utaanza kumuonyesha nani? Ukiwa mkweli utafika blani. Eti mimi nimemposti huyu, nimemposti huyu, watu hawezi kuwa na mashabiki. Ni mmoja. Akishamalizika matajiri wakubwa akimchukua kwenye muziki, tunaanza na wengine.
Wanasema kwamba sasa hivi sasa gharama zikoje kumchukua msanii kumpeleka mkoani? Kwa sababu inaonekana pia hata mikoani mashabiki wameitikia sana.
Wengi sana wananipigia simu, tunashindana bei. Msanii saizi yuko viral, yuko juu sana. Umekosa milioni 10 unaniita. Milioni 5 mimi ndo nazurura nazo kwenye gari humu.
Kwa ina maana hiyo milioni 10 inaambatana na ofa, una ofa vipi sasa?
Na hapa ofa na ndege kila kitu kwao. Kwa hiyo milioni 10 tukipiga hata show 4 tayari msanii kaonekana duniani, naye anapata kibanda chake cha milioni 30 Tegeta huko au Bagamoyo au Bunju mwisho au njia 4 Goba huko viwanja vya bure 20 kwa 20 kaka bati la chips uhalifu wake.
Okay. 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 Lakini tunaona kuna producer Estokizi alisema kwamba atamsaidia, lakini sasa tunaona wameibuka maproducer wengine. Ni kwamba Estokizi amfanye naye tena au imekaa vipi?
Ngoja nikwambie mimi mtu mzima, na kama mtu mzima nabaki kuwa mtu mzima.
Ndio.
Basi sawa. Wewe ni mwanahabari. Kwa hiyo nikiongea hivyo ushajua mimi ni mtu mzima, kwa hiyo nabaki kuwa mtu mzima.
Hasa kwa upande wa kolabo kubwa sasa tunaanza kwa nani kwenye upande wa kolabo?
Kolabo naangalia, labda nikwambie wengi wananiomba kolabo.
Yaani tamko lako ndo tunalitaka hapo.
Wengi sana, wengine washikaji zangu wa karibu, lakini naona wanataka kumpoteza msanii wangu. Kolabo mimi namvizia na watu wakubwa juu. Kina Diamond, sawa bwana. Tajiri mfalme akiomba kolabo na maana ndo tayari kashamchukua. Yaani mimi tena nishajitoa pale, namwambia tu mdogo wangu nipe hela Diamond. Yaani huyu kolabo tena asirudi, kuwa naye huko huko kambini.
Alikiba ni mshikaji wako sana lakini Doto Magari.
Mdogo wangu mkubwa sana.
Yeye anasemaje kuhusiana na Dogo Rema?
Hana shida, si ananiona kakake Doto napambana na mpromote msanii wangu.
Okay.
Hana shida Alikiba.
Kwa hiyo tutarajie kolabo pale.
Wote kolabo nawapa. Si wasanii bwana wakubwa ulimwenguni.
Tuliweke sawa hili kwa wale ambao wanasema tumesikia tuhuma ukisema kwamba kuna baadhi ya wachekeshaji wakiwa wanamDM Dogo Rema, wanamshawishi na kuingiza kwenye majaribu.
Alikiba msanii mkubwa ambaye hana maneno.
Wewe kama meneja, tupe kauli yako.
Ngoja nikwambie, hizo ni changamoto. Hata wewe unazipata. Wewe si Mchaga umeoa. Watu wa DM wewe. Si handsome boy wewe mdogo wangu. Una afya miaka 20. Sasa kwa hizo ni changamoto kwa msanii. Wasanii mbona wengi tu, changamoto tu za kawaida.
Sasa yule ambaye ametambulishwa jana na Dogo Rema ni kweli?
Hajatambulishwa bwana. Yule dada alipita tu, naye sio msanii, akaomba kupiga picha aonekane basi. Huwezi kumnyima mtu haki yake.
Lakini mdogo Rema hana mahusiano na ule binti.
Kwa nini imepelekwa viral kwamba
Wale tu watu tu wana habari kama nyie wanapenda udaku. Kwa hiyo mimi hata hapa unaona viral kama huyu bichwa box sasa kaja nyuma yangu hapa. Kwa hiyo tayari kashaenda viral bichwa box.
Kwa sasa baada ya pale nini kikaendelea sasa? Maana amewafuata mkaonekana mko pamoja, mnakula pamoja.
Usimkatae mtu. Muda alokuja katukuta sisi tuko kwenye lunch. Sio, unanielewa na habari? Muda alokuja katukuta sisi tuko kwenye dinner. Sawa? Kwa hiyo tuwezi kumkataa mtu kwenye lunch, sio dinner mnaita, tukamkaribisha.
Okay.
Bwana, nimempenda msanii na mimi ndo nilijitokeza kwenye mitandao mke wa msanii, lakini nilipenda tu kupiga naye picha nipate followers.
Okay.
Basi tukampokea. Lakini wengi walicomment sijui nini, umemtia kwenye moto, sijui umemtia kwenye nini.
Okay, Doto.
Wengi wanamdisi ule binti, lakini maisha yako hivyo, si vizuri kimaisha.
Okay. Okay. Tamko la leo kuhusiana na kukatwa jina lako kwenye kinyang'anyiro cha ubunge Kinondoni.
Hayo mambo ya chama hayana shida. Hivyo vitu si vipo kawaida.
Lakini inaonekana kama Isa kama ameshangilia sana.
Yani ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie sijakatwa. Sawa, sijakatwa. Yaani kwa usemaji wa chama unaweza ukasema chama bado akijanifanya nini? Akijanilisisha pale kukubalika. Wao usiseme nimekatwa. Chama bado kiko kwenye mikakati ya kuchunguza nani akubalike nani. Sasa unasema nimekatwa, nimekatwa wapi?
Unafikiri kwa nini labda pengine haujapenya kwenye kinyang'anyiro?
Usiniambie sijapenya. Watu ni wengi ujue, ni mapambano. Maisha ya vitani ujue.
Lakini una jina kubwa Dar es Salaam hapa Doto.
Ngoja nikwambie yale maisha ya vitani. Wengi wamelia, wamegaragara chini, wameumia, wameuza vitu vyao, wamefanya nini? Lakini sisi tulikuwa tuko nia moja na chama. Ukimwona mtu kakatwa analia, ujue kwenye chama alikuwa yuko vizuri. Alikuwa hana mahusiano vizuri na wananchi. Yaani kuna kitu kuja kukifanya kikubwa sana kuwanyong'onyesha wananchi. Ndio maana wanaleta maneno mazito kwenye mitandao wanalia. Lakini mimi nilipokatwa nimeona kawaida tu.
Okay.
Chama kitaponikubali wataniita, lakini bado niko kwenye chama changu cha Mapinduzi.
Ulionekana mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Baba Levo afanikiwe kwenye kile kinya. Alikuja mpaka hapa na hisi mkazungumza mengi sana.
Ndio maisha yanayotakiwa. Na ndio maisha yanayotakiwa.
Kwanza umejisikiaje kusikia Baba Levo kupita?
Nimefurahi na kawafundisha watu mengi kwenye mitandao ya kijamii. Wengi unajua sio wanatudharaugi, wanatuita wacheza kamari, machawa. Kumbe sisi ndio tuko kwenye kinyang'anyiro cha kimaisha, kuwafundisha watu maisha. Unaona mimi sasa hivi watu nawasaidia wengi tu. Wengine sitaki kusema, wengine na magari yao wameweka bondi. Sitaki kusema kwa sababu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nimewafundisha mengi. Kwa hiyo mimi kukatwa kwangu isiyo labda kinyang'anyiro cha kusema bado ndo nimerudi nyuma, bado niko mbele na chama changu cha CCM. Ilo na yote wasomi wamefurahi sana. Kumbe mimi walikuwa wananipenda niingie bungeni. Kumbe kukatwa wamekasirika sana wasomi.
Kwa nini usingeza labda na udiwani hivi Doto?
Ngoja nikwambie, nimeanza na ubunge kwa sababu nilikuwa nina nia nzuri na wananchi wangu kwenye kitongoji changu.
Ndio.
Kwa hiyo hata nikianza na udiwani nilikuwa na nia nzuri, lakini niliona tu CV yangu nianze na ubunge kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, miaka 46, lazima nianze na ubunge.
Kwa hiyo ina maana sasa uko tayari kuwatolea support ambao wamepita, majina yao wamepita?
Yaani wote na wasapoti kwa sababu bado wako kwenye chama changu, kwa nini siwasapoti? Ndio maana katika kusapoti na msapoti Baba Levo, na msapoti Nyamwiga, diwani wangu, Mungu amjalie apambane, aingie kwenye ubunge, aingie bungeni Dodoma.
Okay.